Habari yako ndugu unayenitazama. Ajira Zetu inakuletea mfumo, lakini wengine wanafahamu kwa jina la system. Mfumo huu unaitwa smartpos. Mfumo huu utakusaidia mfanyabiashara au mmiliki wa project kuendesha biashara yako na kuisimamia, lakini pia kumanage project yako. Mfumo huu unaweza ukatumika sehemu tofauti tofauti za biashara, ikiwemo maduka ya nguo, maduka ya viatu na biashara nyinginezo. Lakini kwenye upande wa project management, anaweza kutumia mfumo huu na utamsaidia sana kuendesha project yake. Ninaelezea kwa ufupi kidogo kuhusiana na upande wa biashara. Vipengele vinavyopatikana kwenye mfumo wetu kwa upande wa biashara ni kama ifuatavyo. Kipengele cha kwanza, tuna kipengele cha product. Sehemu hiyo itamsaidia mfanyabiashara kuona bidhaa zake zote zinazopatikana kwenye biashara yake husika. Lakini tuna kipengele kingine kinachoitwa sales. Sehemu ya sales, mfanyabiashara ataona mauzo yote anayoyafanya na ripoti zote anazozifanya za mauzo kwa siku, mwezi, mwaka na kuendelea, nikimaanisha kuanzia miaka miwili, mitatu na zaidi. Pia mfanyabiashara ataona purchase, yani manunuzi ya bidhaa anazokuwa anaziuza. Manunuzi hayo atayaona na kupata ripoti zake za siku, mwezi na hadi mwaka na kuendelea. Nikukumbushe tu kitu kimoja. Kwenye mfumo huu ripoti zako hazitokuwa zikifutika. Hivyo utaweza kuona ripoti zako kuanzia mwezi mmoja, mwaka, hata miaka 5 mbele. Tuna kipengele kingine kinachoitwa accounts. Ndani ya accounts, mfanyabiashara ataweza kuingiza akaunti tofauti tofauti anazozitumia kwenye biashara husika. Anaweza kaingiza akaunti za luku, akaunti za mishahara na akaunti za matumizi kulingana na wingi wa mahitaji yake. Kuna vipengele vingine kama user management, reporting, setting na vitu vingine vingi ambavyo vitamsaidia mfanyabiashara kuweza kusimamia biashara yake. Kwa upande wa project management, kama nilivyosema, itamsaidia project owner kuandaa project yake, kuiendesha project yake na kuweza kuandaa task na kuzigawanya kwa wahusika. Jinsi gani inaweza kumsaidia? Pale tu atakapoandaa project yake na kuigawanya kwa wahusika, yani project yake baada ya kuanza atapata jumbe tofauti tofauti kuonyesha maendeleo ya project yake. Project yake itakapoanza na wahusika watakapoanza kuifanya project hiyo, atakuwa akipata notification. Sio hivyo tu, lakini mfumo huu una sehemu ya HRM. Sehemu hiyo inazungumzia sana upande wa wafanyakazi. Kuna attendance, kuna holiday, kuna leaves, kuna departments, lakini na vyeo na target tofauti tofauti za kampuni au biashara. Hivyo basi, mfumo huu ni mfumo rafiki sana kwa watu waendesha project, lakini pia ni mfumo rafiki sana kwa wafanya biashara. Ni jinsi gani unaweza kuupata mfumo huu? Ni rahisi sana. Kwa wale wanaotumia simu, inapatikana kwa upande wa Android. Utaingia Play Store, utadownload an app ya smartpos Ajira Zetu. Utaingia hapo, utajisajili kwa kuingiza username yako pamoja na taarifa zako. Baadaye utatengeneza username yako pamoja na password yako na kuanza kuenjoy kwa kutumia mfumo huo. Kwa upande wa watu wanaotumia tovuti mbalimbali, utaingia kwenye website kutumia tovuti ya www.ajirazetu.tz. Baada ya kuingia hapo, itakuleta moja kwa moja kwenye ukurasa wetu. Hapo utakliki smartpos na itakupeleka kwenye ukurasa wa smartpos. Mbele kwenye ukurasa wa smartpos utakutana na home, pricing, contact us page na login. Sehemu hizi zitakusaidia wewe kutumia mfumo, lakini pia utakapokuwa umekwama upande wa contact us utaweza kututafuta na kuwasiliana nasi, na sisi tutakupa maelekezo ni jinsi gani unaweza ukafanikiwa kwenye changamoto yako. Baada ya kuwa umejisajili, umetengeneza username na password, uta log in. Baada ya ku log in itakupeleka moja kwa moja kwenye mfumo wetu huu hapa, na huu ndio muonekano wa mfumo wetu tuliokuletea leo. Mfumo huu pembeni hapa ndo kuna vile vipengele nilivyokuwa nikivielekeza hapo awali. Kwenye mfumo huu kuna vipengele vifuatavyo. Kuna user management, sehemu ambayo wahusika wa mfumo wanapatikana. Kuna contact us, sehemu ambayo kunapatikana information mbalimbali za mawasiliano. Kuna product, sehemu ambayo Mfanyabiashara atapata bidhaa zote za biashara yake. Kuna purchase sehemu ya manunuzi, kuna sales sehemu ya mauzo pamoja na ripoti zake. Kuna stock transfer kwa wale ambao wana matawi ya biashara au tunaita branches, wataweza kutransfer mzigo kutoka sehemu moja au branch moja kwenda branch nyingine. Kwenye stock adjustment utaweza kuongeza bidhaa zako. Kwenye expense ni sehemu ya matumizi. Matumizi yako yote ya biashara yako utaweza kupata taarifa zake hapa. Kwenye reports utaweza kupata reports za vitu vyote ikiwepo purchase, ikiwemo product na sales pamoja na expense. Utapata ripoti zake hapo. Na kukumbusha tena, kama nilivyosema awali, ripoti hizi hazifutiki. Hivyo utapata ripoti ya mwezi, mwaka, siku na kuendelea. Notification, utakuwa ukipata jumbe tofauti tofauti kwenye mfumo wetu. Kwa mfano, kwa wafanyabiashara, alert ya kuambia kwamba mzigo wako umebaki kadhaa au mzigo wako unakaribia kuisha, utapata sehemu hii. Kwenye setting ni taarifa mbalimbali kuhusiana na biashara yako. Project, hii ni sehemu ya project, watu wa project management wataingia hapa na kutumia sehemu hii ambayo itakuwa na taarifa tofauti tofauti kuhusiana na wahusika wa project hiyo, lakini pia kuhusiana na taski tofauti tofauti zinazokuwemo kwenye project yake. Upande wa HRM kama nilivyosema ni upande wa wafanyakazi. Sehemu hii tutakutana na department, tutakutana na payroll, tutakutana na sales target na vitu vingine vyote kuhusiana na wafanyakazi. Upande wa essentials ni sehemu ambayo tutakuwa tunapata documents tofauti tofauti, lakini pia jumbe tofauti tofauti. Sehemu hii tutapata documents, tutapata memo, tutapata reminders, messages na vitu vingine vingi kuhusiana na jumbe tofauti tofauti. Asante kwa kunisikiliza kuhusiana na mfumo wetu na kukaribisha kwa ajili ya kuutumia. Mfanyabiashara lakini pia project owner, tumia mfumo huu kwa ajili ya suluhisho na usimamizi wa biashara yako au wa project yako kwa manufaa yako. Karibu.